Usiogope kuinuka tena, usiogope kusimama tena. Kama ulidondoka, simama tena.
Asante kwako wewe mjanja unapita pale Dodoma na unahitaji sehemu nzuri kwa ajili ya chakula kizuri, lakini pia malazi uweze kupumzika hapo, lakini pia una usafiri wako na unawaza utapakiwa wapi gari yako, basi waone pale 5G Hotel.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya Januari 14 mwaka 2026. Tuko hapa studio kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili hapa la uchambuzi wa magazeti.
Mhm. Mhm. Yes.
Anaitwa Damiano Haule.
Yes. Hatari.
Naitwa Olivia Moses. Mambo
Safi. Alafu jana wewe mambo uliyofanya jana, yaani tukikusimulia sasa hivi hutaamini.
nini? So.
Eh?
Mambo gani?
Au niwaambie leo.
Mambo gani?
Niwaambie.
Mambo gani?
Umekamata gazeti gani hapo? Nitakwambia baadaye.
Nyuma ya kamera tuna director Majani.
Yes.
Utaniambia behind the camera.
Sawa. Sawa.
Tuna Raia Mwema, tuna Majira, lakini pia tuna gazeti la Habari Leo.
Ndio. Aha. Sawa.
Tuanze na Habari Leo hapa.
Mhm.
Tunaambiwa Samia ataka weledi majaji na mahakimu.
Ndio.
Asihi uzalendo kuboresha maslahi yao, abariki muda wa kesi kupunguzwa.
Mhm. Okay.
Tuliona hapo jana.
Sawa.
Aagiza viongozi watekeleze ahadi za kampeni, utaipata kwenye kurasa namba 3.
Mhm.
Na kwenye habari hii ya Rais Samia kuongea na mahakimu na majaji kwa siku ya jana hapo utaipata kwenye kurasa namba 2.
Ndio. Ndio.
Habari picha hapa, kuna viongozi hapo, kuna mahakimu hapo, na Mama Samia.
Sawa. Mm. Ndio.
Ndio tunaambiwa pia hapa Migiro anasema mawaziri wa bunge CCM shiriki mikutano ya shina. Habari kamili utaipata kwenye kurasa namba 3.
Mm.
Kwa kumalizia hapa tunaambiwa Makonda aanza na watendaji kuchapa kazi.
Mm. Mhm.
Utaipata hapo kwenye kurasa namba 4. Karibu sana.
Asante, nimekamata gazeti la Nipashe. Yes, gazeti la Nipashe anasema mshtuko. Mshtuka basi. Mshtuka. Ehe. Hapa anadokeza sema ni kuhusu vile vifo vinavyotokana na saratani za kichwa na shingo nchini. Yes, wataalam wa Muhimbili waibua mzizi wa tatizo na kutoa suluhisho kwa umma. Habari picha hapa imemuonyesha yes, mtu huyu ambaye anaumwa hiyo saratani. Internet yazimwa Uganda. Ni kuelekea uchaguzi mkuu. Internet yazimwa Uganda, lakini Rais Samia awaonya majaji upindishaji haki kortini.
Ndio.
Habari nyingine inasema serikali yashtukia kurudia yaliyoisibu uwanja wa Mkapa. Yes, serikali sasa imeshtuka kidogo. Habari nyingine inasema ACT yavuta subra CCM, yajikagua usalama mashina. Kwa kumalizia hapa Oli, habari ya mwisho kabisa gazeti hili la Nipashe inasema ukosefu maji, samaki chanzo mamba kuua watu watatu.
Du.
Yes, nimemaliza kwenye gazeti hili la Nipashe. Kwako Oli, una nini?
Nina Raia Mwema.
Ndiyo.
Majaliwa Dr. Mpango wa shitua.
Mhm. Ngoja kwanza, washtua. Twende tuendelee.
Habari hii kamili utaipata kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Raia Mwema.
Sawa.
Wezi wa mtandao watikisa.
Mhm.
TAKUKURU BOT waingia kazini, 9 kortini, wamo raia wa nje na raia wa Tanzania.
Ndio. Ehe.
Utaipata kwenye kurasa namba 2.
Sawa.
Jaji mkuu ampa ujumbe mzito Samia. Ni ujumbe gani?
Ujumbe gani huo?
Ndio habari kamili hapo utaipata kwenye kurasa namba 3. Na hapa tunaambiwa rais ataka imani, Makonda aanza kwa kishindo.
Mm. Ndio.
Kurasa namba 3 hapo. Museveni Bobi Wine hapatoshi.
Mm.
Hilo ni gazeti la Raia Mwema.
Kwa siku ya leo. Karibu hapo kwako.
Nimekamata gazeti la Uhuru na picha hapa inamwonyesha mkuu hapa, yuko hapa ametulia, Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Uhuru anasema hivi, uko tayari kunisikiliza?
Ndio.
Mko tayari kunisikiliza jamani?
Ndio.
Simamieni haki. Simamieni haki. Oli, Director Majani, Damiano, Fabian, Charles, simamieni haki. Nani amezungumza hayo? Huyu gazeti la Uhuru, basi uje hapa utampata kwa undani zaidi. Migiro anika ubora wa CCM. Kama mtu anafanya vizuri mwambie, kama mtu anafanya vibaya mwambie ajirekebishe. Yes, Migiro anika ubora wa CCM.
Wasi.
Dr. Samia awapa maagizo Makonda wameshatolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mawaziri wayafanyie kazi.
Sawa.
Nishati joto ardhi kuzalisha megawati 300 za umeme. Lakini kwa kumalizia hapa Oli, habari ya mwisho inasema wadau waeleza Rais Dr. Mwinyi alivyotekeleza malengo mapinduzi.
Okay.
Nimemaliza mimi gazeti la Uhuru, Oli, kijiti na kitupa kwako.
Asante. Hapa na gazeti la Majira naambiwa Samia awasisitiza majaji mahakimu kutenda haki.
Ndio. Ehe.
Awahimiza kuzingatia sheria na maadili bila hofu, upendeleo, huba wala chuki, kwani ndicho kiapo chao.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Asema utawala wa sheria ni msingi wa maendeleo endelevu.
Ndio.
Utapata kwenye kurasa namba 4. Lakini kitu kingine ambacho mimi natamani kukisema, alikisema jana Rais Samia kwamba hawa mahakimu na majaji, kwanza kabisa kuepuka kuilindimisha kesi kwa muda mrefu mpaka kufika mahakama ya juu kutoka mahakama ya rufani.
Kwa muda mrefu kabisa. Kabisa.
Alafu pia alichokisisitiza ni kuto kuwashikilia wananchi kwa kuwafunga kwa kesi za kubambikizwa. Hapo aligusa kwenye mshono. Alisisitiza sana hilo.
Unaambiwa waliokuwa jela polisi sio kwamba wote wana makosa.
Sio kwamba wote wana makosa. Sasa hivi amelisisitiza sana jana Rais Samia kwamba alitakiwi.
Basi ni jambo zuri hilo.
Utaipata habari hiyo kwa kina kwenye kurasa namba 4. JKCI yahitaji bilioni 1.6 upasuaji watoto 420, kurasa namba 4 ya pale Jakaya. Kitengo cha moyo.
Okay. Ndio. Ndio.
Kurasa namba 4 hapo utaipata.
Sawa.
Lakini tunaambiwa waomba kujengewa jengo la mama na mtoto. Wakina nani wameomba?
Ehe.
Kurasa namba 3 hapo utaipata kwenye gazeti la Majira. Lakini tunaambiwa tume ya bonde la mto Nile yapokea mkurugenzi mpya.
Sahihi kabisa.
Mkurugenzi gani huyo, kwa majina gani hapo? Kurasa namba 4.
Shangani Damiano haule huyo.
Angalia vizuri.
Hebu ngoja niangalie mimi.
Angalia vizuri gazeti la Majira.
Ngoja niangalie bwana.
Sawa. Shule zote 18,055 za msingi zipo tayari kupokea wanafunzi. Profesa Shemdoe huyo anasema. Utaipata kwenye kurasa namba 5.
Hapo lazima tumpigie makofi bwana.
Ndio.
Makofi hayo, makofi hayo ni ya kupongeza.
Kabisa.
Wanafunzi wanaenda kupata nini?
Elimu.
Elimu. Bwana.
Shule ni nyingi hapa 18,000 na.
Shule nyingi sana hizo.
Serikali yakamilisha ukarabati kivuko cha MV Kazi. Utaipata kwenye kurasa namba 3. Trump awatoza ushuru wanaofanya biashara na Iran.
Kumekucha.
Kwenye kurasa namba 19.
Kimataifa kumekucha.
Sana sana.
Hatari.
Na kwa kumalizia gazeti la Majira upande wa afya, tunaambiwa matumizi holela ya pituu kwa vijana ni athari kwa afya.
Ndio. Ehe. Tuambie. Watu wasitumie.
Yaani wanawake, maana sio watu, wanawake kwa ujumla.
Lakini anaweza akashawishika na akaambiwa tumia na mwenzake.
Anaweza sasa hiyo inatakiwa isifanyike hivyo kwa sababu inaleta madhara kwenye upande wa afya.
Baadaye.
Ndio.
Kweli.
Utaipata kwenye kurasa namba 10. Karibu kwenye habari za michezo.
Ni yale yaliyokuwa yanasubiriwa sasa hivi yamefikia mwisho. Tunaua, tunachinja. Chinja basi. AFCON Total Energies AFCON 2025 2026 Januari 18 tunakwenda kumjua bingwa.
Sawa sawa.
Sasa nikwambie, nusu fainali ni leo. Nusu fainali ya kwanza ni Senegal anawakaribisha Egypt, mafarao hao. Yes, AFCON hiyo 25 nusu fainali ya kikubwa, wakubwa ndio wanakutana hapo. Ya pili ni Morocco anamkaribisha nani?
Anamkaribisha Nigeria. Nani anakwenda fainali na nani anatwaa ubingwa huu?
Sawa.
Hiyo ni mwanamichezo hiyo, hiyo ni mwanaspoti hiyo.
Sawa.
Simba yafuata striker Uganda. Bwana, pasipoti si unayo wewe?
Ninayo.
Chukua basi tuondoke bwana.
Tukaondoke.
Mimi mwenyewe naenda huko huko Uganda.
Chap, chap.
Mbona Uganda wenye wanaenda kila mtu anaenda Uganda bwana. Kwani Uganda kuna nini?
Hapo sasa.
Yapiga hodi kwa beki Singida. Uganda Singida. Wana kina nani hao? Simba hao.
Ndio.
Hakuna kulala.
Ndio.
Ehe. Mwana sport anasema tena hapa, Oli nisome?
Soma.
Anasema hivi, wamechukua aisee. Yanga yaanza mwaka na ubingwa. Manula ni yule yule. Manula ni yule yule ambaye amedaka. Jana Manula alidaka jana. Jana Manula alijitahidi kweli kweli, lakini Yanga alitoa ubingwa huu wa Mapinduzi Cup. NMB Mapinduzi Cup.
Mimi sikutaka ashinde Yanga.
Kwani wewe timu gani? Wewe na director Majani lenu moja.
Sikutaka ashinde Azam.
Kwa kumalizia hapa, sawa, siku nyingine Azam atashinda. Hapo Azam ana makombe mengi hata hivyo. Leo Jumatano Nigeria na Morocco saa 5 usiku. Uwanja gani? Ni Stade Prince Moulay pale Morocco. Yes, mimi nimemaliza kwenye habari za michezo Oli.
Ulikuwa na magazeti gani leo?
Nilikuwa na gazeti la michezo Mwanaspoti, nilikuwa na gazeti la Uhuru na gazeti la Nipashe.
Mimi nilikuwa na Raia Mwema.
Ndio.
Nilikuwa na Majira. Lakini pia nilikuwa na Habari Leo.
Sawa.
Ndio. Neno
Neno niwaambie tu. Usiogope kuinuka tena, usiogope kusimama tena. Kama ulidondoka, simama tena. Usiogope kusimama tena jamani. Sawa jamani? Tembea nalo hilo neno.
Na ipo neema kwenye kusimama tena jamani.
Usiogope. Yes, usiogope, usiogope. Kuna mfanyabiashara mmoja alisemaga kwenye kipindi nilikuwa nafuatilia, sema mimi kabla sijafanikiwa nilidondoka mara 4. Nilipoteza hasara zaidi ya milioni 8 mara 4. Sasa wewe unadondoka mara moja unakata tamaa? No, usiogope kuanza upya.
As long as una pumzi.
Yes. Usiogope.
Umemaliza hapo.
Nimemaliza hapo.
Asante kwa wewe mjanja unapita pale Dodoma na unahitaji sehemu nzuri kwa ajili ya chakula kizuri, lakini pia malazi, uweze kupumzika hapo, lakini pia una usafiri wako na unawaza utapakiwa wapi gari yako, basi waone pale 5G Hotel.
Ndio. Yes. 5G Hotel.
Hotel.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.